Mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, katika harakati za hapa na pale tukakutana na kijana mmoja hivi. Akikutajia jina lake ni lazima ushtuke. Kabla hujashtuka, ngoja akutajie jina lake. Mambo vipi mwanangu?
Kama kawa.
Shwari kama kawaida.
Uhakika. Unyama dada.
Kabla sijakuuliza jina lako, jina lako ni kama lina utata kidogo. Ukilitamka ni watu watashtuka. Unadhani kwa nini watu watashtuka?
Sijafahamu na sijapata muda wa kuniuliza hilo swali, lakini watu wengi wanasemaga, nikisemaga traveler, wanasemaga ni msafiri. Hiyo maana ni ipo pia, ni msafiri, ni msafiri kweli. Ya, na mimi pia ni msafiri kinyama.
Unasafiri kutoka wapi kwenda wapi?
Ni harakati za vijana, ni kwamba sio msafiri mpaka utoke nchi hii kwenda nchi nyingine. Ni harakati za maisha yani. Ya kuwa na mtafutaji, ukiwa hustler lazima uitwe traveler kwa sababu unakutana na hustle zako, najua zile.
Watu wengi sana wamekuwa wakijiita traveler traveler. Utofauti wako na wao ni upi?
Utofauti wangu na wao, mimi najiita traveler ila nimeweka D mwishoni, naitwa Traveler D. Ile D ni herufi yangu ya jina la kwanza, ni Traveler D. Unajua zile. Mimi traveler kwa sababu na maisha yangu napitia hustle nini. Akasema nijipa jina lingine halitafaa kwa hustle zangu ninazopitia mimi. Nijipa traveler litamata. Kwa hiyo mimi najipa jina kwa sababu na maisha yangu nayopitia. Yeah, hivyo.
Litaje tu hilo jina la kwako la D.
D ni David. Kwa hiyo Traveler D, ile D ni herufi yangu ya kwanza ya Traveler D.
Kwao ni Traveler David.
Ya Traveler David, lakini nimetoa D, ile David nimeweka D tu, Traveler D, ya.
Kitu gani ambacho kimekufanya wewe uwe mchekeshaji?
Comedian bwana, mimi marafiki zangu wengi sana huwa ni macomedian. Kama unavyoniona nikishuti na Mr. Mwanya, yeye alinishawishi kabla sija comedian. Mr. Mwanya, ya Mr. Mwanya ndo wa kwanza kunishawishi. Maana kitambo sana nilikuwa namfuatilia kabla sija hata comedian. Ya Mr. Mwanya nilikuwa namfuatilia sana mpaka akanishawishi na mimi kuingia, akawa ananiambia Traveler njoo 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 bwana njoo. Mpaka nikaingia, mpaka mwenyewe akaanza kuwa na furaha ya Mr. Mwanya.
Ushirikiano gani wanakuonesha comedian wengine?
Kiufupi ushirikiano ni mzuri. Ya, ushirikiano ni mzuri. Comedian tunatokea TikTok huwa tunasapotiana. Ya, yaani wote, kifupi ni wote, wote tunasapotiana ya. Hakuna hata comedian mmoja ambaye ukimpigia simu bwana na shida ya kushuti na wewe kitu fulani akapinga. Kwa sababu bwana sijui na nini na nini, labda akiwa hayupo kabisa nchini, kama anakuja show Mbeya wapi, nitakwambia kitu fulani, lakini kama yupo da, akwambia njoo mwanangu, tunaua jambo, tunaondoka mjini ya.
Idea yako ya wewe na redio ni ipi au kitu gani ambacho kilikufanya sasa wewe uwe ni mtu wa maredio maredio?
Bwana, nikutana na clip moja hivi ya mbunge, alikuwa ana clip ya mbunge hivi ipo nyuma sana, yani nimesahau, lakini kiingia kwenye TikTok yangu, kiingia nyuma nyuma kule, ya kwanza kabisa utakutana na hiyo clip ya mbunge ambaye anakosea kosea bungeni. Sasa ile
Actually hiyo naikumbuka.
naikumbuka.
Ya ni kama alikuwa anaongea kitu kama anakosea kosea zile spelling za ile neno.
Yes. Yeah. Sasa ile sasa nikasema hii nitaifanyaje? Unaona? Kuna mwanangu namjua kama anaitwa Mgogo Classic, ni msanii. Ya, akaniambia hiyo tukifanya kwenye kiredio tukisikiliza hivi kama itamata hivi. Nikamwambia acha utani bwana. Wewe tumechukua kiredio, tumeweka kushuti, imeondoka viewers milioni 1. Basi nikasema basi mwanangu, hii ndio utakuwa naondoka nayo. Nikabadilisha jina pale bali nika Mr. Kiredio. Basi ndio nika Mr.
Kwa hiyo wewe ni Kiredio.
Kiredio.
Tofauti yako wewe na Kiredio ni ipi? Maana kuna mchekeshaji naye anaitwa Kiredio na wewe unajiita Kiredio. Hiyo Mr ni tukikata pale Mr wewe ni unakuwa ni Kiredio. Tofauti yako ya wewe na Kiredio ni ipi?
Mimi naita Mr. Kiredio kwa sababu kuna watu wengi sana wanatumia Mr. Mr ile sijui imebezi kwenye nini? Kwenye uvulana nadhani kama Mr. Maswala, Mr. Kimeumana. Sasa mimi nikaona hata Mr.
Mr. Mwanya.
Mwana, yes.
Hata mimi
Ngoja, kitu gani ambacho kinafanya comedian wengi wa saizi wajiite Mr? Kuna mwingine Mr Black. Kitu gani ambacho kinafanya amjiite Mr?
Mr. Black. Sio kwamba tunajifanya sisi tunajiita, hapana. Ila ni mashabiki ndio wanafanya, kwa sababu mimi naweza mtu asinijue Traveler, akakuja na clip yangu hiyo moja, asinijue kama mimi ni nani, ni Traveler, ila akiniona jamaa sasa ndio Kiredio, Mr. Kiredio, unajua zile sio Mr. Kiredio. Kwa hiyo ile mashabiki wenyewe ndio kwa wanakupa ile jina. Sasa unaona ni mbona wananijua kwa Traveler, lakini nikipita mtaani wanaita Mr. Kiredio. Basi hapo lazima niweke Traveler na niweke chini username Mr. Kiredio ili kama
Kujiita Mr saizi ni kama fasheni kwa watu wote. Basi na mimi kuanzia leo ni Mr Uwezo. Na Instagram nitabadilisha jina, nitakuwa najiita Mr Uwezo kwa sababu naona wakina Mr Mwanya, Mr Black, Mr Kimeumana, Mr Maandazi, Mr nani, sijui Mr zimekuwa ni nyingi sana. Mapokezi kwa mashabiki yapoje?
Kwa upande wangu mimi ni mzuri, ya wananipenda mimi nawapenda pia, ya kutoka followers 0 mpaka 100,000 sio mchezo ndugu yangu, ya ni kipengele. Ili mashabiki wananipenda, wanazidi kunifuatilia, ya hivyo.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi nawapenda sana, waendelee kunisupport, ya hivyo tu.
Huwezi ukachekesha bila kuwa na redio.
Kuchekesha bila redio inategemea sasa. Ya mimi nikicheka tu kama naweza kuchekesha nile, ila sana nimebase sana na nikachekesha kawaida content, lakini isiende viral. Lakini nikitumia ile ile content nikabadilisha kaenda kwenye kiredio, naweza kaondoka zaidi.
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kufuatilia watu ambao tunakosea kutaja spelling, alafu unatuweka kwenye redio yako, alafu wewe ndo hapo unapiga msumari, alafu unaondoka unaenda mjini.
Naondoka mjini ya.
Eh bana, tunakushukuru sana na tutaendelea kuwa na wewe wakati wote popote pale ambapo utatuhitaji. Basi sisi kama tutakuwa tuna muda au ratiba zetu zitakuwa zipo hapo, basi tutaweza kufika. Tunashukuru sana, karibu.
Shukrani.
Ushakuwa mwanafamilia wa Dollars TV, YouTube, Instagram na TikTok pia tuko pale kama Dollars TV.
Shukrani sana.
Pamoja sana. Bana, tulikuwa na Mr.